Napata kitu gani? Basi akanielekeza akasema ukifanya hivi unafanya hivi. Nikamwambia sasa dada, sikiliza, mimi na join. Sitaki hata kujua mengi kwa sababu nimehangaika sana sana kwenye business nyingi. Katika business zangu zote ambazo nimefanya sijawahi kushika hata faida ile 500,000, sijawahi kuishika ndugu zangu. Yaani nasema ukweli wa kutoka moyoni. Sijawahi kushika milioni 5 ya kwangu mwenyewe kama faida ambazo nilizokuwa nazifanya. Basi nikajoin, nikamwambia dada nahitaji kuibeba hii fursa kuipeleka Arusha, nataka nifanye, ninajitoa. Kweli nikaibeba fursa. Nilikuwa na wiki moja tu ya kualika, ni mgeni, sijawahi kufanya mambo ya mikutano, sijui chochote. Kwa hiyo nikaamua nikaalika tu marafiki zangu watatu, mmoja anaitwa Dora ndiye wa kwanza hapa kufundisha, mwingine naona yuko hapo somewhere. Tukajiorganize basi, tukaja tukachukua tena ukumbi huu tukaanza kualika. Walikuja watu kama hivi siku ya kwanza. Tukamuita huyo dada ambaye ndio ameleta hii fursa kutoka huko Europe, akaja akaelezea, basi watu wakaanza kujoin, ndio mpaka hivi sasa hivi mnavyotuona. Na mpaka sasa hivi mafanikio niliyoyapata, nimeweza kuingiza milioni 69 ndani ya miezi 6. Milioni 66. Sasa kwa kifupi naomba tu nisiongee kwa maneno, yani nisiseme porojo. Naomba tu tufungue account ili tujiridhishe, tuangalie jinsi nilivyoanza mpaka hivi sasa hivi. Na mpaka hivi sasa ninavyoongea hapa, utajiri wangu ni wa bilioni 1 na milioni 400 kupitia One Coin, kupitia coins ambazo niko nazo, lakini bado kila wiki naendelea kupata kipato, ndio hizi ambazo pesa hizi milioni 69, milioni ngapi. Maana kwenye kampuni yetu kuna option mbili, kwamba unaweza ukainvest tu peke yake, sio lazima unetwork, pia unaweza uka network. Kwa ku network, wakati unasubiria investment yako kule imachue, basi huku kuna kipato kingine cha wiki unakipata. Kwa hiyo kwa wiki yani naweza nikaingiza milioni 9, milioni 4, ambapo wakati nafanya zile biashara zangu huko sikuwahi kuzipata. Kwa kweli nimekuwa shocked, hata mume wangu mimi wakati naanza hii business alinikataza, hata hela kuanzia alininyima 350,000. Hebu fikiria 350,000 mtu unakosa na utu uzima huu, una familia, 350,000 ya kuanzia unakosa. Kuna siku niliwahi yani kutoa machozi Mount Meru pale tulipowahi kufanya mkutano. Kwa kweli nikasema Mungu yani ameamua yani kunipeleka sehemu nyingine, yani hata sielewi, nashinda hata kuongea.